The playlist.
Harmonize, Agasti 26 uliposti screenshot ya YouTube ya channel yako ambayo ilikuwa inaonyesha ile video yako ya Atarudi ilikuwa iko namba 1 kwenye trending, na ukasema kwamba wacha ni posti namba 1 on trending Atarudi mara ya mwisho, maana balaa linakuja saa 8.
Yeah, wagwan, bro. Yeah. Yeah. Yeah.
Hapo ulikuwa unaikaribisha ya Jibebe na ukaweka hashtag Simba Jibebe. Na katika ile comment pale Diamond alisema kuna maneno ya skip, alafu akaja hapa mbele akasema kwamba tunafata nyayo zako kaka Konde Boy. Inawezekana ni comment mtu akaichukulia kawaida. Ukikutana naye in person anakwambia kwamba au anajivunia kwamba kuna step fulani umepiga mpaka ameamua kucomment hivi kwamba tunafata nyayo zako kaka Konde Boy.
No, hapana. Unajua kuna kitu lazima watu watambue. Kuna Diamond CEO, CEO wa WCB Wasafi, lakini pia CEO wa Wasafi TV pia.
Yeah.
Alafu kuna Nasibu. So sometimes Nasibu ni mtu wa masiara. Ila Diamond ni serious personal, ni mtu wa kuwaza kazi na kuangalia si tuna shootije video na vitu vingine. So sometimes akiwa na comment au akiwa anazungumza, anaweza akazungumza kama anaweza akawa anazungumza kama Nasibu. Wewe ukaichukulia kama Diamond kazungumza. So ile ilikuwa ni matani tu. Mimi sijafanya kitu chochote ambacho eti sijafanya kitu chochote ajabu ambacho Diamond hajawahi kukifanya. So ilikuwa ni times alikuwa ananitania.
Oh yeah.
Yeah.
Ya kizazi sana. Again, August 13 uliposti picha ya studio booth inamuonyesha Professor J na akiwa anaingiza vocal.
Yeah.
Alafu ukaandika finally daddy hashtag Konde Boy, ukaweka ile worldwide. Na picha hiyo ilikuwa inasema kwamba it was my dreams for so many years. Na wakati mna rekodi ngoma na Jay mpaka ukaamua kuishare kwenye Instagram kwamba ilikuwa ni ndoto yako ya muda mrefu sana. Wakati Jay ile ana hit, wewe ulikuwepo wapi?
Unajua kuna vitu vingine unaweza kuwa unaviona tu kawaida kwa sababu ndo vinatokea au ni vipo. Lakini ukirudisha miaka kadhaa tu nyuma sio kitu rahisi. Yani sikuwahi hata kutarajia kwamba naweza nikakaa na Dully Sykes kama hivi tunapiga story, tunafanya ngoma, anacheki mdogo wangu uko wapi, hivi ndivyo tunapanga mipango.
Yeah.
Ni watu ambao nilikuwa naona tu. Hata sometimes mtu kiniambia bwana kuna mtu anaitwa Dully Sykes, kwa labda ni let's say cartoon tu za kutengeneza. Unaziona, nilikuwa siamini kama ni watu wanaishi, wanakula na vitu kama hivyo. So mimi nimezaliwa kijijini bro, Mtwara tena ndani shambani kabisa.
Yeah. Ndani ndani huko.
Yeah, so wakati tunasikiza nyimbo za kina Dully Sykes tunasikiza shuleni, unakariri ngoma mzima, ngoma ikitoka tu tena uipate kwenye simu sababu simu hamna, mpaka ichapishwe kwenye gazeti ile ngoma Julieta ipo kwenye gazeti, alafu inaimeza yote kwenye daftari zako ziko saba, unakuwa na gazeti lako mzee pap, alafu ile gazeti lina ngoma za Dully Sykes na ngoma ya Professor J, kuna ngoma sasa kina Feruzi, alafu unakariri mstari mmoja mmoja.
Yeah, zile.
Ukishamaliza ngoma yote unayo kichwani, unajitenda Dully Sykes pale shule. Sasa ukiingia ni muda wa mapumziko, wenzio una Salome jua kaburi yako nalia, unaondoka.
Unaanza kukomba totos. We Dully kishatambaa sana jina lako.
Unaona bana. So wote kina Professor J. So it was my dream for so many years kufanya kazi na kina my brothers, akina Dully Sykes, akina Professor J. Lakini pia nimshukuru Mwenyezi Mungu, sio tu ndoto, lakini pia wao pia kunipa nafasi na kuamini kwamba okay, mdogo wetu, let's do it. Sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana. Sitochoka kushukuru no matter how, lakini kwangu mimi hiyo ni heshima kubwa sana. Ndio maana niko tayari kufanya chochote kile. Niko tayari kufanya chochote kuhakikisha tu kwamba kazi yangu inaenda vizuri, lakini pia sitachoka kuwashukuru na kuombea kwa Mwenyezi Mungu watu wa Mama Legend wote au watu wote ambao wametangulia wanipa nafasi ya kushiriki kama Professor J, Brother Dully na wasanii wengine pia.
Oh yeah. Nimeona pia Mrisho Mpoto. By the way.
Yeah, ndio maana sometimes tukiwa tunafanyika hizo project tukiwa tunafanyika nashindwa kuzuia hisia zangu. Na yaani natamani nimwambie mtu how I feel.
Yeah.
Yeah.
By the way, big congratulations for that. Unafanya kitu kizuri kuwachukua wasanii ambao tuseme kama wametengeneza njia, wamepave the way, alafu wewe bado unaendelea kuwepo nao.
Thank you. Yeah.
So muda ule na muda huu hapa unakutana, kinatoka kitu cha kizazi sana, kama ilivyokuwa kwenye Inde ambayo bado inabakia kuwa ngoma kali mpaka leo.
Kabisa.
Na Kadamshi pia nimesikia kwa kidogo tu, lakini ina sound kizazi sana. Na Dully naye siku zote amekuwa anaendelea kutransform na kushinda. Hicho ni kitu kikubwa sana. Kuna majina labda ya wasanii wengine wa Bongo ambao ulikuwa unawasikiliza kipindi hicho wakati unasoma, unatamani na wenyewe uingie nao studio, upige nao mkono?
Labda mimi nizungumza kitu kimoja tu. Unajua mimi sina miaka mingi sana katika industry.
Yeah.
Sina miaka mingi sana. Naweza nikasema sasa hivi si mwaka wa 3 sijui tangu ile official kabisa Yola itoke.
Almost kama miaka 3 yeah.
Ehe. So kuna wasanii wengi sana, wasanii wengi ambao wanafanya vizuri ukizingatia wametoka miaka 7 nyuma, miaka 8 nyuma. So kuna wasanii wengi ambao nilikuwa nawasikia, lakini leo napata nafasi ya kufanya nao kazi. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu na sitochoka kuwashukuru pia nao kuwaombea pia. So wasanii wengi, lakini nikisema ni wamesha ni mmoja mmoja sitoweza, lakini wote ni brother zangu, na siku akinipa nafasi ya kufanya nao kushiriki katika kazi yao kama alivyonipa nafasi Brother Dully, nitashiriki.
Sawa. Kwenye Professor J hapo kuna Julai 24 ulipost picha ya Harmorapa na yule Hamo Junior na ukawa umeandika ujumbe mrefu sana, lakini mimi nitaufupisha tu sana. Kwanza ulisema Mwiko kukata tamaa ama ukatishwa tamaa na mtu yoyote yule. Alafu mwishoni ukasema God bless my twins brothers. Yeah. Ulikuwa umeandika ujumbe mrefu sana na nini, na ukasema Mungu akifanya kitu akosei, anafanya kwa maana kubwa sana. Nini, hisia gani ilikuja mpaka ukaamua kushare ile?
Kwanza kabisa vitu vilikuwa vipo mtandaoni siku nyingi, kulikuwa vitu vinazungumzwa tofauti tofauti, lakini watu kwa mtazamo wao tofauti. Kuna baadhi ya watu naona kabisa kwamba kwa mtazamo wao tofauti, nilikuwa nahisi kama yaani naona kwamba let's say wanahisi mimi nachukia. Ushaelewa bwana?
Unakunja.
Yani kama mimi nakunja vitu ambavyo vinaendelea mtandaoni bila kutambua kwamba mimi licha ya vyote, licha ya kuwa Harmonize, mimi nimekuwa katika mazingira ya dini sana bro. Alafu no matter anafanya kitu gani, lakini naheshimu sana kudra za Mwenyezi Mungu, kwa sababu mimi naamini kudra za Mwenyezi Mungu ndio zimefanya nifike hapa mimi. Kuna watu wengi, wasanii wengi sana wako mtaani na vipaji wanaimba, lakini hawajafika hapa. Umeona bwana, kuna wasanii au kuna watu ambao Mwenyezi Mungu amewaumba, wengine wana elimu, amewapa elimu, hawajafikia mafanikio ambayo nimeyafikia mimi, japokuwa sio mengi sana.
Yeah.
So naheshimu sana kudra za Mwenyezi Mungu. So nikiona ikitokea mtu akafanana na mimi, akifanana na mimi afu akawa proud kwangu mimi, na feel like da, kweli mimi leo hii, juzi tu nilikuwa Rajabu, hamna mtu yote ambaye anifahamu, leo hii mtu anafanana na mimi anakuwa proud afu anakuwa maarufu, so najisikia like da, Mwenyezi Mungu ni wa ajabu sana. Alafu pia sichoki kumshukuru kabisa. Kwa hiyo nilivyoona kuna Harmorapa, maskini Mungu sasa hivi anapata riziki yake, maskini Mungu familia yake inafurahi, akipita hapo mtaani utamuita Harmorapa star.
Yeah.
Umeona bwana? Lakini alianza ku feel proud baada ya kuambia kwamba, baada ya kujua kwamba okay, mimi nafanana na Harmonize, na akaanza ku feel proud. So mimi najisikia proud mara 10. Kwa hiyo najisikia vizuri mara 10 yake, naona kabisa kwamba Mwenyezi Mungu kweli ni wa ajabu. Lakini pia nimeona, nilivyoona sasa nikawa natafuta kiasi gani nizungumzie, kwa sababu unaweza kuzungumza kitu afu mtu mwingine akakichukulia katika njia nyingine tofauti, kama unatafuta attention.
Attention kiki.
So nilivyoona kuna Hamo Junior pia nikaona okay, nadhani ni wakati nzuri. So nikaombea tu kwa Mwenyezi Mungu na nikawasisitiza watu wengine ambao kwa mtaani kwamba huenda Mwenyezi Mungu anaumba watu kwa mfano wako wewe, au let's say mnafanana. So unapokata tamaa au ku give up unakuwa umekatisha tamaa watu wengi sana. Kwa mfano mimi nilivyoenda BSS nikamwambia hujui kuimba, alafu nikasema okay, sijui kuimba, cha ndugu zangu Mtwani Kalime. Leo sidhani kama kungekuwa na Harmorapa, maskini ya Mungu. Au sidhani kama kungekuwa na Hamo Junior. Lakini kwa kuwa mimi nilikomaa nikasema okay, hata mimi niendelee tu bana. Leo hii mpaka nimefika hapa, naona kina Harmorapa, kina Hamo Junior wana feel proud. Umeona?
Kizazi sana.
Yeah, kabisa.
Lakini kwenye hiyo post yako Professor J alicomment na umesema hapa umefanya naye kazi, ilikuwa ndoto yako ya muda mrefu sana. Professor J yeye akaandika hii posti ya kikubwa sana mdogo wangu, bless up. Na wewe ukasema thanks bro, busara zako huwa zinanikomaza na kunipa mwanya wa kufikiria zaidi. Inaonekana labda wewe na J mnapiga sana story kabla ya kwenye mitandao, kabla ya studio na vitu vya namna hiyo, maana umesema busara zako zinanikomaza sana.
Yeah, kabisa. Professor J ni kati ya watu ambao naweza nikasema kwangu mimi ni wasanii ambao naiga na nachukua busara zao, kwa sababu sio tu msanii lakini pia ni kiongozi, hata serikali pia imemwamini kumpa jimbo kuongoza.
Yeah.
Lakini so naamini kabisa kuna baadhi ya vitu naweza nikajifunza kupitia yeye. So nikipata wakati huwa nazungumza naye sana.
Yeah.
Yeah.
Issue nyingine ambayo ilitokea hivi karibuni, by the way, RIP mzee wetu King Majuto, ilikuwa ni Agosti 10, ulienda mpaka Tanga kwenye kumpumzisha, lakini kwa bahati mbaya hukuweza kufanya kujumuika na Watanzania wengi ambao walikuwa na nia njema ya kwenda kumpumzisha mzee wetu, kawa kama umeondolewa pale kwa sababu za kiusalama though. Baada ya pale ulipata nafasi ya kwenda tena kutoa heshima zako za mwisho baada ya ule umati ambao ulikuwa unakukimbilia kukufuata kuwa umeondoka, ulienda kutoa heshima zako za mwisho au uliamua tu kurudi Dar moja kwa moja?
Ilikuwa hivi, mimi nilifika pale pamoja na manager na watu wote ambao nilikuwa nao kwa ajili ya kumpumzisha mzee Majuto, lakini kama ulivyosikia kukawa na mzozo, kwa sababu by the time sisi tunafika msibani ndo wakati ambao walikuwa wanasalia maiti. So kelele zikaanza kutimka, kelele nje, kutoka makelele, yani kama imekuwa ni sherehe tena sio msiba. So kulikuwa na usalama wa taifa pale, wakaniambia ingia huko, tukaingia room ambayo kulikuwa na mkuu wa mkoa na mkuu wa ulinzi na usalama nini, kitengo cha usalama wa taifa alikuwa pale, na kuna baadhi ya watu naambia kwa niingie pale. So nikaingia kule kidogo pakawa kimya.
Yeah.
So mazishi walivyomaliza kusalia, tukaondoka mimi na mkuu wa mkoa, tukapanda kwenye gari yake tukaenda makaburini. So tukaenda kule, lakini nako pia kule nako vurugu hivyo hivyo. So wakati by the time, lakini nilihakikisha kwa tumezika, tumemaliza mpaka tukazika, tukamaliza kumpumzisha mzee, tukaondoka. So tulifanikiwa.
Oh yeah. Yeah. Umekuwa na umati mkubwa sana, tuseme mafans wengi sana, mashabiki wengi sana. Na unapokuwa unaenda kwenye show za Kenya unaua sana. Hivi karibuni ngoma ya Kwangwaru hawakutaka uimbe hata kidogo. Walikuwa wanaimba wao mashabiki na vitu vya namna hiyo. Na imekuwa ni show ambayo imeleta mabadiliko makubwa sana kwako, especially na we mwenyewe, kwa Kwa sababu pia nadhani umerudi tena Kenya kwenye show ingine, ukiachana na ile ya kwanza ambayo tena ulikuwa umeenda. Again tena umeua na chart za Kenya kwenye streams, kwenye downloads upo nafasi za juu, nadhani nafasi ya kwanza mpaka ya pili unashika kwenye nyimbo ambazo zinapata downloads nyingi na stream nyingi sana Kenya. Ukiwa huko kule kuna vibe, kuna kitu gani ambacho wao wanakuambia ambacho kimebadilisha katika hiyo miaka 3 ambayo umesema kwenye game, kimebadilisha kila kitu kwenye career yako?
I think ni jitihada tu, kwa sababu sio tu Kwangwaru peke yake, japokuwa Kwangwaru ndio imekuja kuchange vitu vingi, lakini kabisa, lakini kuna baadhi ya nyimbo kama Uwezi Amini, lakini ni nyimbo kubwa sana.
Kwangwaru imebadilisha kila kitu.
911 ni kubwa sana Kenya kuliko unavyofikiria.
Oh yeah.
911 ni kubwa Kenya, 911 ni kubwa Uganda, 911 ni kubwa Rwanda, 911 ni kubwa Nigeria kabisa.
East Africa.
Yaani ukiperform Kenya, ukiona perform 911, yani watu wanaimba neno moja hadi nyingine.
Niliona pia ile clip ile. Yeah.
Yes, kabisa. So ni jitihada na kujituma pia, lakini pia Fire West, kuna baadhi ya collab nyingi nyingi nilizofanya hapa kati zinafanya vizuri sana, kwa sababu hata wakati nakuja huku mtu wa Eddy Kenzo akanipigia simu akaniambia, bro, kuna nadhani kuna show manager ataconfirm baadaye Uganda, mimi na Eddy Kenzo. Lakini pia tarehe 8 na show pia Nakuru, na show Nakuru. Kwanza tarehe 6 7 nitakuwa Big Club, just appearance na special fans wa Kenya.
Yeah.
Lakini pia tarehe 8 ndo nitaenda Nakuru na show pia Nakuru.
Yeah.
Alafu nitarudi tarehe 21 nitaenda tena Nairobi, nitakuwa na show nyingine. Kwa hiyo unaona kiasi gani Bongo Flava au muziki wetu unazidi kufanya vizuri. So shout out to everyone ambao wananisupport na kufanya Harmonize afike hapa alipofika. Yeah.
Again, unaenda kwenye tour ya mwezi mzima Marekani kuanzia tarehe 23, something like that.
Yeah.
Yeah, hicho ni kitu kikubwa sana. Na najua kutoka WCB mara nyingi nikipata nafasi kama hizo huwa mkosei kwenye collabos. Huenda kuna story na msanii yoyote yule wa mbele mmeshapiga naye ili utakapofika huko chochote kinaweza kikatokea.
Bahati nzuri management yangu huwa iko front sana kuzungumza na wasanii. Kwa sababu profile yetu au profile yangu kidogo inajiridhisha. Hata ukimwambia mtu bana hivi na hivi na hivi. So anything can happen. Kwa sababu naenda kule afu nitakuwa mwezi mzima.
Oh yeah. Oh yeah.
So Mr. Poas yuko vizuri na timu nzima ambayo inamuongoza nyuma, kina Mendes, kina Babtala, kina Mkubwa Fella, wako vizuri kuhakikisha kwa muziki wetu wa Bongo Flava unaenda pazuri.
Yeah. Kizazi sana.
Yeah.
Hivi ni ushauri gani ambao Mavoko alishawahi kukupa kwenye muziki wako ambao huwezi kuusahau mpaka leo? Ndani ya muziki, nje ya muziki?
Mimi na Mavoko huwa tulikuwa tushaurianagi sana. Ni wana tu ambao tulikuwa tunakutana tunapiga story, na hasa mara nyingi tulikuwa tunazungumza tu mambo ya kazi. Mambo ya kazi ni kujadili tu ngoma, lakini vitu personal ilikuwa ni kidogo. Unajua personal ni mtu mpaka uwe una chemistry naye sana, mnakaa muda mwingi sana. Yeah.
Oh yeah. Na mara ya mwisho kuonana naye ilikuwa lini?
Mara ya mwisho kuonana na Rishi sikumbuki vizuri, lakini siku kadhaa zimepita nyuma.
Kama ngapi hivi? Wiki moja, wiki mbili, mwezi, miezi 6?
Miezi 6 haifiki. Kama unajua hapa kati nilikuwa na visafari safari sana. Kwa hiyo naweza nikatoka bado nikaenda Kenya nikakaa siku 3 siku 4, nikatoka nikaenda hapa Nigeria hivi na hivi. Kwa hiyo tulikuwa tunapishana pishana, lakini tunaonana kama wasanii wengine tunavyoona.
Yeah. Jina lako ni moja kati ya jina ambalo lilikuwa linapita hapa katikati kwenye mitaani, kwenye mitandao, watu wanaongea kama vile wasanii wa WCB kama vile wanaibiwa, wanadhulumiwa na vitu vya namna hiyo. Unaifeel hivyo?
No, unajua lazima uheshimu mtazamo wa mtu, mpaka ukimwona mtu anazungumza basi huenda anajua kitu gani unachokipata au kitu gani unachokikosa. So ni kitu kizuri kuheshimu mtazamo wa mtu na maongezi yake pia.
Oh yeah.
Yeah.
Lakini wewe mwenyewe unaionaje?
Come on, bana, Romi bana. Hujui kusoma hata picha nayo.
Inawezekana kuna vibe inaonekana. Kwa mujibu wa Almasi Mzembele alikuja hapa Times FM akasema hata mkataba hamna
Sasa hii ni nani mpaka ajue mkataba wangu mimi?
wakati yupo kipindi hicho ndani ya team.
No, yani hata awepo hata kaya hawezi kujua mkataba. Contract yangu mimi najua mimi na management yangu tu. Hawezi kujua mtu mwingine, labda mamangu mzazi.
Oh yeah.
Yeah, so ukiona mtu anazungumza labda akakosa tu kitu cha kuongea. Unajua sometimes napo ni kitu kizuri pia kukaa na kuwazungumzia watu ambao wapo katika lamani. So ni kitu kizuri. Labda yeye aliona acha niwazungumzie ili nipate mpenyo mwingine. Yeah.
Oh yeah, sawa. Again, hapa inakuhusu Harmonize na inamhusu pia Dully Sykes. Video ya Inde ilipanda kwenye channel yako Harmonize ya YouTube. Nakumbuka ilikuwa ni birthday yangu Agosti 11, 2016, miaka kama miwili hivi imepita.
What?
And then again sasa hivi audio ya Kadamsh imepanda kwenye channel yako tena ya YouTube. Kwa nini inakuwa hivyo wakati ngoma inaona ni Dully Sykes featuring Harmonize?
Wow, nikianza mimi kuzungumza nikasema kwa YouTube ni platform tu.
YouTube ni platform ambayo inafanya watu ngoma au muziki wetu kuwafikia kiuharaka. Kwa Tanzania sasa hivi katika wasanii ambao wenye subscribers wengi, ukitoa Diamond, channel yangu ina subscribers wengi sana. Kwa ni njia rahisi ya inaenda kwenye 600,000.
Nimeona 556,000.
Kwa ni njia rahisi ya muziki kuwafikia watu.
Yeah.
So sio tu eti uchukue tu let's say uweke katika account yako. Inaonekana tu umeweka kwenye account yako. But Dully ni naweza nikasema ni kati ya wasanii ambao wapo katika game siku nyingi, lakini wanajua in terms of business, wanajua kabisa kwamba ili ngoma iiti tupate show, tupate hela, tufanyeje. Ushaelewa bana? Kwa sababu sio rahisi hata mimi kuniamini na kusema okay, mdogo wangu tufanye hichi kitu.
Mnyamwezi.
Kuna baadhi ya wasanii wakubwa tu wapo katika industry, lakini wanajua kabisa kwamba tukifanya kazi na mdogo wetu tutafika sehemu fulani, lakini wana ile kwamba siwezi kufanya naye, mtoto wa juzi huyo.
Yeah.
Unajua zile hizo zipo.
Yeah.
Kwa hiyo
Oh yeah.
Unajua nikwambie kitu?
Eh.
Harmonize ana wanasema subscribers, eh? Ana subscribers wengi sana. Alafu channel yake inaongoza kwa watu kufuatilia. Labda niseme mimi huyu mdogo wangu mimi nimemkabidhi, sio huyu peke yake, nimekabidhi na wadogo zangu ambao mimi najua nani na nani na siri yangu. Ukiacha sio huyu tu peke yake, kuna ngoma zinakuja na wadogo zangu nimewakabidhi wao mimi.
Yeah. Wako wengi.
Mimi nafanya video. Kufanyaji katika ufanyaji video sifanyi peke yangu. Nisifanya video, lakini Harmonize anaweka nguvu yake kwenye hiyo video.
Oh yeah.
Anaweka nguvu yake sio kwa sababu anaweka nguvu yake achukue ile video ndio aweke kwenye akaunti yake. Nikitaka kuchukua video, video si ya kwangu, naweka kwenye akaunti yangu. Ila kwa sababu mimi nachofanya naangalia biashara yangu. Shows ndo maisha yangu.
na kuangalia muziki unafikaje kwa watu kirahisi.
Brandi mimi napo kama hivi Kadamshi limetoka jana tu. Kila mtu macho kwenye Kadamshi.
Kila mtu macho yamedamshi.
Umesikia?
Yeah.
Mimi ni msanii wa zamani sana. Lakini naweza kutengeneza brand yangu vizuri mpaka leo nikaonekana wa kileo. Ni kwa ajili gani? Kwa ajili nategemea hawa hawa, natumia nguvu ya hawa wadogo zangu ili mimi hapa niwe kwenye nafasi.
Yeah.
Kuna wasanii wangapi wanatamani kwa wa zamani wanatamani kuwa kama Dully Sykes?
Wengi.
Wengi sana.
Yeah.
Hiyo tunasema, hiyo tuseme ukweli.
Yeah.
Ni wengi sana. Mimi napoweka wimbo wangu kwa account ya Harmonize, hamna mtu anajua kama Harmonize mimi ananilipa bei gani au mimi nachukua bei gani ama namwachia mimi mwenyewe, kwa sababu wimbo si wangu. Watu wengi watapoenda kufungua katika account ya kwanza itapowekwa katika account yake, jua lazima kuna watu zaidi ya kwenye mwezi milioni zaidi ya ngapi watakuwa tayari washaangalia, wanashamjua Dully Sykes ni nani, kwamba Tanzania kuna mtu anaitwa nani?
Dully Sykes.
Dully Sykes?
Dully Sykes.
Yeah.
Umeshanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo mimi nafanya biashara, mimi sifanyi mziki tu peke yake, hiyo ni biashara yangu.
Kizazi sana. Kizazi sana.
Hamo, sasa hivi kwenye social networks imekuwa kama style fulani ambapo ngoma ikitoka kuna clip ambazo zinakuwa zinatembea, challenge fulani ambazo zimekuwa zinatembea.
Yeah.
Wamekuwa wanaitumia sana watu wengi sana. Tumeona hata chombo ya Rayvanny Jibebe ilikuwa kubwa sana mwanzo wakati imetoka ile chombo challenge au Jibebe challenge. Hiyo ndo njia ambayo sasa hivi mmeamua kuitumia wasanii kama njia ya kupima ukubwa wa ngoma, au hiyo ni kwa ajili tu ya kupromote pia ngoma yako?
No, labda niseme kitu kimoja. Kwanza kabisa nishukuru watu wa media, radio ambazo zinapiga nyimbo za wasanii duniani kote, kwa sababu bila wao inakuwa ni vigumu sana muziki kuwafikia, kwa sababu siamini kwa watu wote ambao wako mtaani wana simu, smartphone na mitandao. Lakini pia tushukuru utendawazi na watu wa mitandao pamoja na ukuaji wa uchumi kidogo, watu kidogo wana visimsimu sasa hivi tuna visimsimu. So ukitoa ngoma yako inaenda direct, inamfikia mtu direct. Unaweza ukatoa leo nyimbo alafu yani muda huo huo mtu ameifikia nayo kwenye simu. Umeona? So let's say imetoka Kadamshi jana. Jana ile ile mimi nina clip so chini ya 40 kwenye simu yangu.
Na mimi ninazo challenge.
Umeona?
It's not a joke.
So yes, so ni yani ni simple. Alafu kwa hiyo unakuta wasanii tuna concentrate sana, tunawekeza nguvu zetu au tunawekeza nguvu zetu za kupush ngoma zetu, kufanya promotion katika social media, which is inasaidia sana, kwa sababu mimi niliachia Atarudi hapa in 4 days nilivyoenda Kisumu kwenye show nikaperform, watu wakawa wanaimba, nikapost na clip. So unaona kabisa kwamba ile nguvu ya social media na ukichanganya na nguvu ya radio pia. So challenge ni kitu kizuri.
Kwa sababu ukiwa unafanya watu wanaonyesha uwezo wao, lakini pia kuna viriziki pia vinatoka. Kwa mfano sasa hivi kuna Biko Jibebe Challenge inafanyika Live Cup pale kila siku ya Jumapili. So unaona ni kiasi gani riziki, milango ya riziki inafunguka. Ni kitu kizuri.
Okay.
Nadhani sio Tanzania tu, duniani kote sasa hivi watu wanafanya hivyo. Hata Drake kabisa, Drake mwenyewe katoa ngoma yake ile inaitwaje ile amenisaidia.
In My Feelings.
In My Feelings.
Yes, alifanya challenge pia na watu wakapata riziki pia.
Yeah.
Yeah.
Kizazi sana.
Again, umekuwa unarudi sana kwa jamii yako kutoa misaada. Juzi kati kuna clip ambayo ilionekana ulikuwa Kariakoo unatoa kama misaada kwa washikaji ambao wana hustle kitaani, na umekuwa unaitumia mara kwa mara sasa hivi. Let's say labda kwa miaka 3 ambayo Harmonize amekuwa kwenye game, kuna plani zozote ambazo umeplani kwa ajili ya kuja kusaidia kizazi cha hawa wasanii wadogo ambao wanakuja sasa hivi, kama ambavyo ilikuwa kwako ambavyo ukadondoka WCB?
Ya, mi nimezaliwa mtaani, alafu mi nazijua shida kabisa kwa sababu Harmonize kama Harmonize, before me to being Harmonize, my life was so hard. Kuna vitu vingi nimepitia vya kigumu. Umeona, I used to sleep bus station kwa kama miezi 6 hivi. Umeona? Bila yani nilikuwa sina ghetto, yani nilikuwa nalala zangu pale tu.
Hatari sana.
Yes, kuna chimbo moja nilikuwa nalala, chumba kimoja nilikuwa nalala mimi, mama yangu, dada yangu na baba wa kambo, lakini tulikuwa nalala nne. So labda sister siku danga lake likiibuka aenda zake kwa Shemla, alafu sisi ndo tunabaki watatu. Umeona? So unajua mtaa, nazijua shida na nimepitia vitu vingi sana. So sometimes nikipata nafasi ndogo nilionayo na feel yani naona kwamba kwa nini yani siwape moyo watu ambao wako mtaani wanaenda na karibia kukata tamaa.
It's not a joke.
Umeona? Lakini pia siwezi nikasema kwamba mimi ndo nimemaliza maisha yangu ndo kwamba okay nitakuwa hivi milele. Ya Mungu mengi.
Yeah.
Unaweza ukawa unafanya vitu vyote leo afu kesho na kesho kutwa Mwenyezi Mungu akakurudisha tena kule kwa sababu Mungu ndo anaandika yes na no.
Yeah.
Unaweza ukawa na jitihada, una kipaji, watu wanakusupport, lakini Mungu kama akisema hapana, hapana. So unaweza ukarudi kule kesho. So isionekane umerudi tena kesho mtaani alafu kama unaomba Mwenyezi Mungu nafasi, Bwana Mungu wewe nisaidie tena rudi tena. Alafu ikawa nakujia swali kwamba wakati nilikupa nafasi ulikuwa unafanya nini? Umeona? So kesho na kesho nikirudi mtaani nitakuwa na nafasi hata kujitetea kwamba Mwenyezi Mungu wakati ulinipa nafasi nilikuwa nakumbuka watu wengine ambao hawana nafasi. So Mwenyezi Mungu nirudishe tena, nitasaidia zaidi. Vitu kama hivyo. So ndo kitu ambacho najisikia.
Okay.
Yeah.
Kizazi sana. Sasa Dully na Hamo, fanyeni kama mna bless ngoma hivi na kama mna chochote mtaka kushare kwa fans.
Well, kabla kabisa kabla kuibless, kabla sijamkabidhi brother Dully hapa introduce ngoma, nilikuwa naomba tu nimuite producer anaitwa Bonga, ndo amefanya hii ngoma.
Yeah.
Bonga story yake ni ndefu lakini fupi kidogo. Bonga ni producer ambaye mimi alikuwa anatumiaga ngoma WhatsApp kama mimi nilivyokuwa nafanya kwa Diamond. Kufanya kwa Diamond maana mimi naitwa Harmonize na vitu. So Bonga alinitumia ngoma beats nikasikiliza, nikabasi tunaona nikaonana kuna studio moja nikakutana naye. So akanisikiliza baadhi ya ngoma beat nyingi ambazo amezifanya. So after that mimi nika forward nikachukua hizo beat kama mbili nikamtumia Diamond pia. Akaniuliza huyu ni producer anaitwa nani, nikamwambia anaitwa Bonga. Da, mkali sana, hii beat moja nitarekodi. Akarekodi ngoma inaitwa Niache, amefanya Bonga pia. Baada ya hapo Lava Lava akarekodi naye Nitatulia ikatoka. Baada ya hapo project zikaja nyingi, mimi nikaanza kurekodi naye, nikarekodi na Atarudi pia Bonga, na kuna ngoma nyingine pia nimerekodi naye, ndio producer ambaye amefanya pia Kadamshi.
Kadamshe ya kizazi sana ya.
Anaitwa Bonga, yeah.
Bonga, sekunde kadhaa unaweza ukasema chochote faster.
Yeah. Mi ningependa kutoa shukrani zangu kwa brother wanavyonisupport kutoka mwanzo nilipoanzia, sababu nilipotokea pia yeye mwenyewe anajua.
Yeah.
Yeah. Nashukuru Mungu sana na nashukuru kwa kila kitu kinachotokea kwa sababu yeye ndo amefanya mpaka leo niko hapa. Yeah.
Kizazi sana. Yes, Dully, fanya kama una bless ngoma.
Babake Prince Dully Sykes, brother man.
Handsome.
Ah, Fit Harmonize. Producer Bonga, Bonga. Eh bana, engine ya jiji. Nataka inapigwa sasa hivi engine ya jiji. Akatai mtu, hii ndio engine ya jiji. Eh bana, hebu iachie engine ya jiji. Omi.
We are signing out.
The playlist.